Martha Umbulla.
Je, ni lini serikali itajenga miundombinu ya reli na bandari kwa kukamilisha mtandao wa meli na kuunganisha bandari ya Tanga na reli ya Arusha hadi Musoma? Na je, ni lini serikali itajenga bandari ya Mwambani Tanga pamoja na reli mpya kati ya Arusha na Musoma? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi na Naibu Waziri Gerson Lwenge anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nassor Makilagi, mbunge viti maalum lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mradi huu ni kujenga njia ya reli kati ya Tanga, Arusha, Musoma kilomita 1098 kwa kiwango cha kimataifa. Katika mwaka wa fedha 2014/15, kazi zilizokusudiwa kutekelezwa ni kukamilisha usanifu wa kina wa njia ya reli kati ya Tanga Arusha, kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa ujenzi wa njia ya reli kwa kiwango cha kimataifa kati ya Arusha Musoma kilomita 660 pamoja na matawi yake kwenda maeneo ya madini ya Magadi, Engaruka na Minjingu, na kufanya matengenezo ya kawaida ya njia ya reli kati ya Tanga na Arusha ili iweze kupitika. Mshauri mwelekezi kampuni ya COWI ya Denmark atakamilisha kazi ya kufanya usanifu wa kiwango cha kimataifa cha reli kutoka Tanga hadi Arusha pamoja na kuunganisha uwanja wa ndege wa KIA kukamilika Juni 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu reli ya Arusha Musoma, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa awali wa ujenzi wa reli hiyo kwa kiwango cha kimataifa inafanywa na mshauri mwelekezi HP Gauf, Engineer Consultant ya Ujerumani. Kazi ya usanifu inatarajiwa kukamilika Oktoba 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kujenga bandari ya Mwambani Tanga kwa utaratibu wa sanifu, jenga na gharamia, Design, Build and Finance, ilitangazwa tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2014 na ufunguzi ulipangwa kufanyika tarehe 27 Juni 2014. Hata hivyo, hadi siku ya ufunguzi hakukuwa na mzabuni yoyote aliyejitokeza kuleta zabuni yake. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania inakamilisha taratibu mpya za kutangaza mradi huu ili kuyapata makampuni yenye nia ya kuendelea na mradi huu.
Mheshimiwa Martha Umbulla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonyesha kuwa swala la upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa kiwango cha kimataifa huwa inachukua muda mrefu sana kuliko muda uliopangwa. Na kwa unyeti ama umuhimu wa reli hiyo ya Arusha Musoma, nini kauli ya serikali endapo hii hali itajitokeza? Swali la pili, je, serikali imekwisha jiridhisha kujua ni kwa sababu gani wazabuni hawakujitokeza kwa ajili ya kujenga bandari ya Mwambani, na je, ina mikakati gani kama hali hiyo itaendelea kujitokeza kwamba hawatajitokeza hata watakapotangaza kwa mara ya pili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Sitta.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Umbulla kama ifuatavyo. Kwanza, kwa nini upembuzi yakinifu unachukua muda mrefu? Upimaji wa njia ya reli unazingatia vitu vingi. Kimoja mathalan ni kutazama hali ya utambarare au milima ya ardhi, kwa sababu gari moshi haliwezi kupanda kiwango fulani cha urefu. Ndio maana mara nyingi yale mataifa tajiri yanapojenga reli yanapitisha reli yenyewe hata chini ya ardhi ili uweze kuwa na njia nzuri. Sasa nikitoa mfano tu kwenye hili, kwenye reli hii kati ya tulivyokuwa tunapima kati ya Arusha na Musoma, tumekumbana na tatizo la mbuga ya Serengeti. Kwa hiyo kumekuwa na majadiliano marefu, hatimaye imebidi sasa reli ipite katika mkoa wa Simiyu. Kwa bahati katika eneo linaitwa Dutwa kumegunduliwa madini red nickel ambayo yana thamani kubwa. Kwa hiyo yanazidi kuifanya reli iweze kuwa na thamani zaidi.
Lakini tunapofika mwisho kuna eneo kama kilomita 13 inabidi reli ipite juu ya ziwa Victoria. Hii bado wataalamu wanaitafakari kwa sababu ni hali ngumu sana kupitisha daraja la kilomita 13. Sasa haya yote nimeyataja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuelezea tu ilivyo shida wakati wa usanifu tunapokumbana na mambo kama haya. Juu ya swali lake la pili kwamba tuna matumaini gani sasa ya kukabiliana